Tunawashukuru kwa wema na kwa msaada unaotusaidia kutokana na hali zetu sisi ni duni. Tunawashukuru kwa wema ambayo kutusaidia kushatupunguzia majukumu fulani. Tunawashukuru na tunaombea dua Mwenyezi Mungu awaweke pamoja na sie baada ya kutumbuka kwa makumbuko haya, mweze kutukumbuka kwa mwengineo.
Kwa kutusaidia na watoto wetu mayatima, tunakushukuru sana, utujalie hapa na penginepo, kwa sababu hali yetu ni duni, aidha wengine itakuwa hatuna, tuko katika mtihani na watoto wetu mayatima.
Mungu mwenye kutoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe imani kumsaidia mayatima na sio kwa mayatima.
Jina langu Mwaza Said Makame. Natoa shukurani kwa viongozi wetu kutuletea ruzuku, awajalie, awape imani, awajalie, awape viongozi wema na waongoze wakiwa salama na awape afya njema.
Anaitwa Zainabu Hamadi Abdalla, ni mkazi wa Konde Chanjaani. Namshukuru mbunge na mwakilishi au tuwashukuru kwa jumla. Allah walipe ujira mwema, Allah wajalie kwenye uongozi wenu, awalinde na awape imani, na Allah wajalie siku ya mwisho awape husnatul hatima, awape munalotarajia. Allah awawezeshe zaidi, awalinde na maadui na mahasidi.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu awajalie wa viongozi wetu hawa, Mwenyezi Mungu awape uhai nzuri, awape nguvu, awape pumzi. Mwenyezi Mungu awajalie wachume wapate. Mwenyezi Mungu awajalie roho ya imani, si vile vile wenye kupokea hii riziki. Mwenyezi Mungu atujalie roho ya imani kama wao wanavyotupa hii riziki.
Namshukuru viongozi wetu kwa kutuletea msaada huu, na Mwenyezi Mungu awajalie wapate mema, wafanyie wepesi, na inshallah wawe na imani hiyo hiyo ya kutusaidia sisi watoto mayatima. Tumefurahi kwa sana, maana hatujawahi kupata msaada kama hii.
Tujali, twawaombea waja wetu hawa, waja zetu hawa, marais wetu wote wa Muungano wa Tanzania, Zanzibar wote wajua, twawaombea dua. Mwenyezi Mungu awajali, awape umuri, awape maisha, awape uzima, awape imani hivi. Leo tushapata hapa, kesho tuje tupate zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu awape umuri, awape kila la kheri, awaondoshee la shari, awape la kheri, awaondoshee mitihani yote ya kilimwengu, awape.
Aje atupe kama hivi, ampe na maisha mema, ampe maisha mazuri, achume akipata na sisi tukipata.